Imba Yesu we.
Amefufuka. Haleluya,
Il est ressuscité.
haleluya.
Amen.
Asante Yesu, asante waimbaji, mnaweza kuketi.
Merci Seigneur Jésus-Christ. Merci aussi à la chorale, vous pouvez vous mettre.
Jina
Amen.
Amen.
God is good all the time.
All the time. God is good.
Ninawakaribisha mwe bote mu presence ya Mungu, mukaribie tena,
Nous vous disons bienvenue dans la présence de Dieu
na tunawasalimu tena katika jina la Yesu, na tunawapenda sana.
et nous vous saluons au nom de Jésus et nous vous aimons.
Leo ni siku tofauti.
Aujourd'hui, c'est une journée différente.
Leo ni siku ambayo tunaita Pasaka,
C'est une journée qu'on appelle Pâques.
ambao mkiingereza wanaita ni Easter.
En anglais, ça s'appelle Easter.
Siku ya leo ndo imetuma sisi tukue gisi tuko,
La journée d'aujourd'hui, c'est la journée qui nous rend que nous soyons ce que nous sommes.
na siku ya leo
Et ce jour,
na ndo maana tunaitwa tuko wa Kristo.
c'est la raison pour laquelle nous sommes appelés chrétiens.
Bila siku ya leo
Sans cette journée,
hatungekuwa hapa.
nous ne serions pas ici.
Amen.
Amen.
Leo tuko na meza ya Bwana,
Aujourd'hui, nous avons la Sainte Cène,
tuko na meza ya Bwana.
ou la table du Seigneur.
Nitasi mama pastor kutuletea meza ya Bwana hapa mbele.
Et nous allons demander à maman pasteur de nous amener la table ici devant.
Tunaposubiria meza ya Bwana,
En entendant la table du Seigneur,
ningependa niwaambie kwamba
je voudrais vous dire que
kuna neno moja ambayo imesimama kwenye msalaba.
il y a une parole qui a été prononcée sur la croix.
Neno moja ambayo imesemea kwamba yote yamekwisha.
Une parole qui te dit tout est passé.
Na neno ya pili ambayo ilisemewa wakati Yesu alipofufuka
Et la deuxième parole qui a été prononcée à la résurrection de Jésus,
ikasema haiko hapa te,
cela nous a dit, il n'est plus ici.
yote yamekwisha,
Tout est fini.
is finished.
Tout est fini.
Na neno ingine ikasemewa wakati walikuta kaburi wazi,
Et une autre parole s'est prononcée quand ils ont trouvé le tombeau ouvert.
haiko hapa tena.
Il n'est plus ici.
Ni neno nzito sana kwa Mkristo.
C'est une parole très lourde pour un chrétien.
Ile neno ya kwamba imekwisha,
Cette parole qui dit tout est fini,
kazi yote ambayo alikuja kufanya hapa chini ya jua
tout travail qu'il est venu faire sur terre,
yote ilikwisha pale kwenye msalaba.
tout est fini sur la croix.
Na neno hili ambalo imesema haiko hapa tena
Et cette parole qui dit il n'est plus ici,
ilikuwa na maanisha hivi ya kwamba Yesu sio mufu,
qu'est-ce que cela signifiait? Cela voulait dire Jésus-Christ n'est pas un mort.
hapa sio sehemu yake, haiko hapa tena, amekwisha kufufuka.
Ici, ce n'est pas sa place. Il n'est plus ici. Il est déjà ressuscité.
Msikuye kumtafutia hapa.
Ne venez pas le chercher ici.
Ndio maana akatuambia kwamba sisi hatukufaki
Voilà pourquoi il nous a dit, nous, nous ne mourrons pas
juu baada watuangalilie kwa makaburi, lakini tunakuwa tunabadilishwa tu, tunaingia katika
pour qu'on parte nous chercher au cimetière. Mais nous changeons seulement. Nous entrons dans une nouvelle créature.
mwili mpya. Amen.
Amen.
Nitapenda tusome hii maandiko.
Je voudrais qu'on lise cette parole.
Fungua Wakorinto wa kwanza
Ouvrez 1 Corinthiens,
chapitre yake ya 11,
chapitre 11,
tutaanza pale kwenye 23.
et nous allons commencer au verset 23.
Wewe ndugu, dada, kaka mwenye uko hapa,
Frères, sœurs, bien-aimés qui est là,
tunapoendelea kusoma haya maandiko,
quand nous lisons cette parole,
endelea kujiuliza ndani ya moyo wako.
continue à te poser la question dans ton cœur.
Jiulize ndani ya moyo wako
Pose-toi la question
kwa ajili ya siku ya leo,
par rapport à la journée d'aujourd'hui,
kwa ajili ya ufufuko.
Par rapport à la résurrection.
Bila ufufuko
Sans la résurrection,
Ukristo haungekuwepo.
il n'y aurait pas la chrétienté.
Bila ufufuko wa Yesu Kristo,
Sans la résurrection de Jésus-Christ,
hii mambo ambayo tungekuwa tunahubiri ingekuwa tuko tunasema bongo.
ce que nous sommes en train de prêcher ici serait du mensonge.
Lakini kwa ajili ya ufufuko, ndio maana haya mambo ambayo tunawaambia
Mais à cause de la résurrection, voilà pourquoi ce que nous vous disons ici est vrai.
ni kweli, sio story, hapana, ni kweli.
Ce n'est pas une histoire, non, mais c'est une réalité.
Tunasoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza 11:23.
Lisons 1 Corinthiens chapitre 11, verset 23.
Kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliyowapa ninyi, ya kuwa Bwana Yesu usiku ule aliotolewa alitwaa mkate. 24 nasema, naye akiisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndiyo mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na vivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe, akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Maana kila mulapo mkate huu na kukinywa kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Basi kila aulaye mkate huu au kukinywa kikombe hicho cha Bwana isivyostahili, atakuwa amejipatia hatia ya mwili na damu ya Bwana. Lakini mtu ajioji mwenyewe, na hivyo aule mkate na kukinywa kikombe hiki. Amen.
Amen.
Nipenda kufunza hii kidogo ya kwamba
Je voudrais enseigner ici
umuhimu wa meza ya Bwana.
l'importance de la table du Seigneur.
Umuhimu ya meza ya Bwana
L'importance de la table du Seigneur.
inahusika na wakati gani?
Quand est-ce qu'il est important?
Umuhimu ya meza ya Bwana ina vipengele vitatu.
Et ceci a trois choses.
Inahusika na vipengele vitatu.
Ceci s'occupe de trois choses.
Kipengele cha
La première,
kwanza ambao kinahusika kwa ajili ya meza ya Bwana ilikuwa ni ile kipengele cha Agano la Kale.
c'était par rapport à l'Ancien Testament,
Agano la Kale, meza ya Bwana ilianza kuliwa mwa Agano la Kale.
l'Ancienne Alliance.
Ukisoma Mwanzo 14
Si vous lisez dans Genèse chapitre 14, verset 18, et vous trouverez qu'il y avait la table du Seigneur.
18, hapo utaipata meza ya Bwana ilikuliwa hapo. Vipengele vitatu.
Trois différentes choses.
Kipengele cha pili,
Deuxième chose,
kwa wakati uliopo sasa,
c'est le temps actuel.
na ndio tutafanya hapa sasa,
Et c'est ce que nous allons faire maintenant.
wakati uliopo sasa.
Le temps actuel.
Na kipengele cha tatu
Et troisième partie,
ambacho ni kipengele tutakuwa kwenye meza pamoja na Yesu Kristo,
et c'est la partie où nous serons sur table ensemble avec Jésus-Christ.
ndio kipengele cha tatu cha meza ya Bwana.
Voilà la troisième partie de la table du Seigneur.
Sasa Paulo anasema nini kwa ajili haya?
Alors, que dit Paul par rapport à ceci?
Kwa nini amesema kwamba lakini mtu ajioji mwenyewe na hivyo aule mkate na kukinywa kikombe? Paulo alisema haya kwa sababu hii ilikuwa ni barua ambayo alikuwa anaandikia Wakorinto.
Ceci était une lettre qui était écrite aux Corinthiens.
Wakorinto ni nchi ambayo mpaka leo iko, mpaka leo iko,
Les Corinthiens, c'est un pays qui existe jusqu'à présent.
mpaka leo Wakorinto iko.
Jusqu'à présent, ce pays existe.
Ni kamungini kenye kako mwinchi,
C'est un pays qui est dans un autre pays, dans le pays qui s'appelle la Grèce.
nchi ambayo inaitwa Greece. Ile nchi Wakorinto iko ndani mpaka leo hii.
C'est là que se trouvent les Corinthiens jusqu'à présent.
Na pale palikuwa matajiri wengi sana.
Et là, il y avait autant de riches.
Ilikuwa ni matajiri wengi kama vile tunavyojua watajiri wengi katika dunia hii wako katika nchi ya Marekani.
Il y avait beaucoup de riches, comme nous savons qu'en Amérique, il y a beaucoup de riches.
Walikuwa pale wa Korinto.
Même là, les Corinthiens étaient là.
Walikuwa wanajivuna sana sababu walikuwa na pesa.
Ils étaient fiers d'eux-mêmes parce qu'ils étaient riches.
Nao wenyewe walikuwa wanafanya hivi kama jinsi tunavyofanya leo.
Et eux-mêmes faisaient ce que nous sommes en train de faire aujourd'hui.
Walikuwa wakikaribia meza ya Bwana.
Ils approchaient la table du Seigneur.
Lakini meza ya Bwana yao ilikuwa tofauti kidogo na hii meza tunafanya leo.
Mais la table de leur Seigneur était différente de ce que nous faisons aujourd'hui.
Meza yao ilikuwa inafanywa hivi.
Leur table se faisait de cette façon.
Kila mtu nyumbani kwake alikuwa akileta chakula chake, na bila kusahau kitu kimoja kwenye akileta chakula.
Chaque personne chez lui à la maison, il amenait sa nourriture, sans oublier une chose quand il amène sa nourriture.
Kila wakati mtu akipiga bugali wala wali,
À chaque fois que quelqu'un préparait le foufou ou le riz, il n'oubliait pas une chose.
hakukuwa na sahau kitu kimoja. Kile hakukuwa na sahau ni kitu gani?
La chose qu'il n'oubliait pas,
Hakukuwa na sahau chupa ya pombe sawa wakati anaenda pale.
c'était bouteille de bière.
Ndio ilikuwa ni nafasi ya enjoyment.
Parce que c'était un endroit d'ambiance.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Hawakukuwa na sahau ile kitu.
Ils n'oubliaient pas cela.
Walikuwa wanaitwa ni Wakristo, lakini walikuwa wanatafsiri maandiko tofauti.
Ils s'appelaient les pasteurs, les chrétiens, mais ils interprétaient les Écritures différemment.
Wanapoenda pale, kila mtu anapigia boyfriend wala girlfriend wake.
À chaque fois qu'ils partaient là-bas, chacun appelait sa petite amie ou son petit ami et lui dit, aujourd'hui c'est la table du Seigneur.
Leo ni siku ya meza ya Bwana, njoo twende, ili twende tukaribie meza ya Bwana.
Viens, on part pour que nous nous approchions de la table du Seigneur.
Wanakutanana boyfriend na girlfriend, wanaenda kanisani kwa ajili ya kukaribia meza ya Bwana.
Et à chaque fois qu'ils se rencontrent, les petites amies et petits amis, ils partent à l'église pour approcher la table du Seigneur.
Na wakifika ndani ya kanisa, kila mtu anatia chakula kwenye meza, inakuwa ni enjoyment.
Et à chaque fois qu'ils arrivaient dans l'église, chacun met sa nourriture sur la table. Et c'est devenu l'ambiance.
Wanakula, wanalewa, wanafurahi, mpaka wanafanya vitu vyenye havistahili,
Ils mangeaient, ils s'enivraient, ils étaient contents, jusqu'à faire des choses immoraux.
vilikuwa vinapitika mule ndani ya kanisa.
Tout s'est passé dans l'église.
Paulo akawaandikia
Et Paul leur a écrit cette lettre.
barua hii, akawaambia ya kwamba vitu mnavyovifanya ndani ya hekalu, hamuna sehemu wala hamuna nyumba ya kuvifanyia.
Cette lettre. Et il leur a dit, ceci, les choses que vous faites dans l'église, vous n'avez pas une partie, ou vous n'avez pas une maison où le faire.
Kwa nini kuja kuvifanyia ndani ya hekalu ya Bwana?
Pourquoi? Pourquoi venir le faire dans la maison du Seigneur?
Bwana tusaidie sana.
Que Dieu nous aide.
Kwa nini kuvileta kule manyumbani na kuja kuvifanyia ndani ya hekalu ya Bwana?
Pourquoi les amener de la maison et venir faire cela dans le temple du Seigneur?
Ndio pale Paulo wakati aliposikia vile na wakati alipoandika haya na akasema ya kwamba hii habari nawaandikia
C'est là que Paul, quand il a écouté cela, et quand il a écrit ceci, et il a dit, cette nouvelle que je vous écris,
nimeyapata miongoni mwa watu wenu ambao mnakusanyika nao.
je l'ai trouvée parmi les gens avec qui vous vous réunissez.
Na akatamka neno moja ya kwamba na haya yote ambayo naandika, nusu ya haya yote ambayo nimesikia, naamini ya kwamba ni kweli mnavifanya ndani ya hekalu.
Et il a prononcé un mot, et tout ce que j'écris ici, une partie de ce que j'ai écouté, je crois que c'est une réalité que vous le faites dans l'église.
Amen.
Amen.
Aseme naamini, na mimi naamini ya kwamba haya mambo nimeambiliwa
Et moi-même, je crois que ce qui m'a été dit,
munaifanya ndani ya hekalu.
vous le faites dans le temple de Dieu.
Akawaambia sio vizuri kufanya vitu kama vile.
Et il leur a dit, c'est pas bon de faire des choses pareilles.
Meza ya Bwana ni lazima kujioji na kujiangalia,
La table du Seigneur, il faut vous poser des questions et vous préparer.
kwa sababu ni ukumbusho.
Car c'est un souvenir.
Yesu akasema aseme ya kwamba fanyeni hivi kwa kunikumbuka.
Jésus a dit, faites ceci pour ma souvenir.
Hautamkumbuka Yesu
Tu ne vas pas te rappeler de Jésus
mkutenda mabaya.
en faisant le mal.
Hautakumbuka Yesu mkufanya mambo ambayo haistahili.
Tu ne vas pas te rappeler de Jésus en faisant des choses mauvaises.
Utakumbuka Yesu wakati unapojiuliza jinsi alipokufa msalabani.
Tu vas te rappeler de Jésus quand tu te poses la question de comment est-ce qu'il est mort sur la croix.
Alikubali kuteswa, alikubali kulaaniwa, alikubali kutemewa mate,
Il a accepté de souffrir. Il a accepté d'être maudit.
Il a accepté d'être craché dessus à cause de toi et moi pour que nous soyons sauvés.
kwa ajili yako wewe na mimi, ili tupate wokovu. Na ndio maana leo tuko hapa.
Voilà pourquoi nous sommes là aujourd'hui.
Ndio maana waambia kwamba kabla meza ya Bwana hatujaitumia,
Voilà pourquoi je vous dis, avant de consommer la table du Seigneur,
ujioji mwenyewe,
pose-toi la question toi-même.
jioji, ujioji,
Réfléchis. Faites l'introspection.
ninastahili kuikunywa meza ya Bwana
Est-ce que je mérite vraiment prendre la table du Seigneur ou non?
wala hapana? Jiulize mwenyewe,
Pose-toi la question toi-même.
sababu ni nani ambaye anastahili kula meza ya Bwana?
Qui mérite manger sur la table du Seigneur?
Ni nani anastahili kukunywa meza ya Bwana?
Qui mérite boire sur la table du Seigneur?
Ukijijua ya kwamba wewe ni mfuasi wa Yesu kweli kweli,
Si tu te reconnais être disciple de Jésus en réalité,
na usisite kukula meza ya Bwana.
alors ne doute pas de prendre la table.
Usisite kukula meza ya Bwana.
Ne doute pas ou n'hésitez pas de prendre part à la table de Dieu.
Kabla hatujatumia meza ya Bwana na kabla hatujaombea kikombe na hatujaombea na mkate,
Avant de consommer la table du Seigneur, avant même de prier pour la coupe et le pain,
nitasihi kanisa nzima,
nous sommes en train de demander toute l'Église
tutanyenyekea mbele ya Bwana kuomba huruma.
de se rabaisser devant Dieu et prier.
Tutanyenyekea tuombe Mungu msamaha.
Rabaissons-nous devant Dieu et confessons.
Hakuna mtakatifu hata mmoja hapa chini ya jua,
Il n'y a personne qui est saint sur terre.
hakuna mtakatifu.
Personne n'est saint.
Ndio maana nitakusihi ndugu mwenye uko hapa, kaka mwenye uko hapa, mama mwenye uko hapa, jiulize moyoni mwako, nyenyekea mbele ya msalaba, omba Mungu huruma, mwambie Bwana unisamehe, mwambie Mungu unitakase.
Voilà pourquoi je te prie, bien-aimé qui est là, frère qui est ici, maman qui est ici, pose-toi la question dans ton cœur. Viens devant la croix. Demande pardon au Seigneur. Dites au Seigneur de te pardonner. Dites à Dieu de te sanctifier.
Baba, niko hapa leo.
Seigneur, je suis là.
Mwambie, mlilie Mungu wako.
Dites-lui,
Wewe na Mungu wako ndio mnajuana.
toi et ton Dieu, vous vous connaissez.
Mungu anakujua zaidi kisi pastor anakujua.
Dieu te connaît mieux que le pasteur.
Pastor hakujui zaidi, lakini Mungu na roho yako banakujua.
Le pasteur ne te connaît pas mieux, mais Dieu et ton cœur, ils te connaissent.
Ndio maana nakusihi kwa muda huu na kwa saa kama vile hizi, naomba uombe, omba kutakase.
Voilà pourquoi je te demande à ce moment, et à ce moment même, de prier pour la confession, de demander la sanctification.
Karibu kwa maombi, karibu kwa maombi ya msamaha, karibu kwa maombi, karibu kwa maombi ya msamaha kanisa nzima.
Bienvenue dans la prière de confession. Nous venons encore auprès de toi, Jésus.
Baba, katika jina la Yesu Kristo tunashuka, tunashuka Baba chini ya msalaba wako, tunaomba uturumie Bwana, tunaomba uturumie Baba, tunaomba uturumie Yesu, tunaomba uturumie Mtakatifu, tunaomba uturumie, tunaomba uturumie Bwana, tunaomba utakase Baba, nitakase mimi na familia yangu Baba, unitakase Baba, unitakase Mfalme, naomba unitakase, naomba unihurumie, naomba unikubali Baba, naomba unikubali Baba, unikubali Yesu.
Nous demandons ta grâce, Seigneur. Pitié de nous, ô Dieu Tout-Puissant. Sanctifie mes péchés, Seigneur. Sanctifie ton Église, ô Dieu Tout-Puissant. Accepte, Seigneur, notre sanctification. Accepte, Seigneur, notre humilité. Accepte, Seigneur, notre gratitude. Nous voici devant toi, Seigneur. Nous reconnaissons que tu nous as sauvés. Nous reconnaissons, Seigneur, que tu es notre Seigneur et Sauveur.
Yesu wangu, naomba unikubali Yesu, naomba unikubali Baba, naomba unikubali saa hizi, unikubali Yesu, unikubali Baba, naomba unihurumie Bwana, naomba unikubali Baba, samehe kanisa nzima Bwana.
Nous te prions d'avoir pitié de nous, de nous pardonner, Seigneur. Sanctifie nos péchés, purifie nos péchés au nom puissant de Jésus-Christ. En la journée d'aujourd'hui, la journée que nous célébrons, Seigneur, ta résurrection, la journée que nous célébrons la victoire, la raison pour laquelle nous nous réunissons aujourd'hui.
Baba, tunashuka chini ya mamlaka yako, tunashuka chini ya msalaba, tunaomba usamaha Baba, tunaomba utuhurumie Bwana. Mambo mengi tunayafanya bila kujua Baba, tunataka tutende mazuri kila wakati, lakini mabaya yanatutangulia Bwana.
Seigneur, nous nous rabaissons devant toi. Nous demandons ta grâce, nous demandons ton pardon, nous demandons, Seigneur, votre grâce, votre faveur encore aujourd'hui.
Baba tusamehe. Baba, samehe roho zetu, samehe huyu mama mwenye kwa hapa, samehe huyu baba mwenye kwa hapa.
Pardonne ton Église, Seigneur. Pardonne tes serviteurs, pardonne tes enfants, pardonne-moi, Seigneur, et accepte-nous devant ta présence à ce moment.
Baba samehe, Baba samehe, samehe, utakase Baba, utakase Baba, takasa kanisa nzima. Leo Baba ni siku ambayo ulikubali Baba ukafufuka kwa ajili ya kanisa yako, ulifufuka Baba, ulikubali Baba, ulikubali, ukasamehe Baba, samehe kanisa nzima Baba, takasa kanisa nzima Bwana, utakase Yesu wangu, utakase kanisa nzima Baba.
Tu es bon, Seigneur, et nous croyons en toi. Nous voici devant toi, Seigneur, car nous confessons et nous croyons en ta présence. Nous croyons à ta victoire. Nous croyons à ta résurrection. Nous croyons en toi, Jésus-Christ. Nous croyons que tu es mort, tu as souffert, mais Seigneur, le troisième jour, tu es ressuscité.
Baba, takasa kanisa nzima Mfalme, takasa kanisa nzima Yehova. Baba, utakase kanisa nzima, takasa El Shaddai, takasa Baba, takasa Baba.
Voilà la raison pour nous d'être là. Voilà la raison pour nous de te proclamer. Voilà la raison pour nous, Seigneur, de te célébrer à la journée d'aujourd'hui.
Tunaomba usituhesabilie dhambi Baba, usihesabilie mtu yoyote dhambi, watoto yako bakwako usibahesabilie dhambi Baba, kwa jina la Yesu Kristo.
Voilà même la raison pour nous de nous rabaisser devant toi à ce moment et demander ta grâce. Merci, Seigneur, de nous accepter. Sois glorifié à jamais.
Baba, tunashuka Bwana, tunashuka Baba.
Sois glorifié à jamais, Seigneur. Sois élevé à jamais par le nom de notre Dieu.
Baba, mawazo yetu yanatupeleka mbali Baba, tunatenda dhambi katika mawazo Baba, tunanena mambo mengi Baba yenye hayakupendezi Bwana, mambo mengi tunayasema mioyoni mwetu Baba, mambo mengi tunayaona isiyokupendeza.
Au nom de Jésus-Christ. Nous croyons en toi, Seigneur. Tu es bon, Seigneur.
Miguu yetu yanakanyaga pasipowezekana Baba, mikono yanagusa mambo isiyowezekana mbele zako Baba. Huruma yako acha ishuke kwa ajili yetu Baba, tuhurumie Baba.
Umesema ya kwamba watoto wako wakikusogelea Baba, Baba uko tayari kuwakubali tena. Baba, tunaomba utuhurumie. Baba, tunaomba tena tutakase, utuoshe Bwana. Baba, tunasema asante kwa jina la Yesu Kristo, na wote wakasema amen.
Amen.
Kabla hatujaombea mkate na kuiombea damu ya Yesu,
Avant de prier pour le pain et la coupe,
wakati watatembeza hii kapo ya damu na mkate,
le moment que le panier du vin et le pain sera en train de circuler,
hapana kuitumia kwanza kabla hatujaombea.
n'en consommez pas avant de prier.
Tutasubiriana,
Nous allons nous patienter.
na wakati tutasubiriana,
Et le moment que nous allons patienter,
wakati tutapoombea mkate na damu,
quand nous allons prier pour la coupe et le pain,
tutakulia pamoja.
nous allons consommer ensemble.
Wanazungurusha mkate,
La maman va faire circuler les paniers.
kufungua,
Alors vous pouvez l'ouvrir.
tunasubiriana kufungua.
Nous nous attendons pour ouvrir.
24 inasema hivi:
Au verset 24, il nous dit,
naye akiisha kushukuru akaumega.
après avoir remercié Dieu, il l'a rompu.
Alishukuru kwanza,
Il a remercié d'abord
kisha akaumega.
et il l'a rompu.
Nitashukuru, kisha kushukuru
Je vais remercier. Après les remerciements,
tutakulia sie wote pamoja.
nous allons manger tous ensemble.
Tunanyangula mkate ili nishukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, kama gisi ulivyoandika katika Wakorinto 11:24 ya kwamba kabla ya kula ulishukuru. Baba, na tuko hapa tunashukuru, tunasema asante kwa mkate huu. Hii Baba ni sembole tu ya mwili wako, ni sembole hii. Hii ni mkate ambao wanadamu wametengeneza, kama gisi ulivyosema ya kwamba fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Baba, tumefanya hivi kwa ajili ya kukumbuka tu, kwa ajili ya kukumbuka kazi ya msalaba uliofanya, kazi ambayo ulifanya msalabani kwa ajili yangu mimi Baba na kanisa nzima, kwa ajili yangu mimi na familia, kwa ajili yangu na ikundi yote kwa hapo ulifanya kazi kubwa Baba. Ndio maana tumekubali tukukumbuke tena, tumekubali Baba, acha mkate tulapo mkate huu Baba, tulapo mkate huu, acha kila kitu ndani ya maisha yetu kibadilike Baba, maisha yetu yabadilike, yawe maisha mapya, yawe maisha ambayo yatakayokupendeza wewe Bwana, yawe maisha yatakayokupendeza, yatakayokupendeza Baba, yatakayokupendeza Yesu. Baba, uwe pamoja na sisi, usituache Bwana. Kila kitu ambayo Baba kiko ndani ya maisha yetu, ndani ya mwili wetu ambao kilizimika juu ya kazi yako Baba kupitia mkate huu, acha kiamuke, acha kiamuke kifanye kazi Baba. Acha huu mwili huu Baba uwe baraka kwetu, uwe baraka, baraka kwa kanisa, uwe baraka Baba. Tunasema asante, tunasema merci katika jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi tukiomba haya. Amen.
Amen.
Akaumega, tunaenda kumega sisi wote pamoja.
On peut manger ensemble.
25 nasema ya kwamba
Au verset 25 nous dit,
na vivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu. Fanyeni hivi kila munywapo kwa ukumbusho wangu.
de même,
Akakitwaa kikombe akashukuru. Na msi mama pastor shukuru kwa ajili ya kikombe. Karibu.
Baba, katika jina la Yesu tunasema tena asante Baba kwa neema yako, kwa upendo wako Baba, kwa kukufa msalabani kwa ajili yetu Baba. Ukaitika tena Baba, damu yako imiminike msalabani kwa ajili yetu. Ulitika Baba, damu yako Baba idondoke Baba popote Baba, ilikuwa kwa ajili yetu Baba. Tungililipa nini Baba ila damu yako Yesu? Tunasema tu tena asante Yesu kwa kazi ya msalaba. Mtakatifu wa ajabu, kimbilio letu Baba. Tunaenda tena Baba kutangaza tu Baba ufungulivu Baba ndani ya maisha yetu. Tunyapo damu hii Baba, acha itufungue popote Baba kwenye tulikuwa tunafungwa, acha itufungue, itusafishe. Acha tena Baba ifungue maisha yetu ya kiroho. Tuitumiapo Baba, acha tena Baba iendelee tena Baba kutuamusha. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti nikiomba na kushukuru. Amen.
Wote wakachukua, tunywe pamoja tena.
Buvons ensemble.
Ikiwezekana kwa mapenzi yako, kikombe hiki kinipitie. Baba yangu, sikia. Ikiwezekana kwa mapenzi yako, kikombe hiki kinipitie.
Oh, saa imefika.
Saa imefika mwana wa Mungu atolewe mikononi mwa wenye dhambi.
Haleluya, saa imefika.
Saa imefika mwana wa Mungu atolewe mikononi mwa wenye dhambi.
Haleluya, saa imefika.
Saa imefika mwana wa Mungu atolewe mikononi mwa wenye dhambi.
Wamama wa Yerusalema, jililieni wenyewe pia na wana wenu. Wamama wa Yerusalema, jililieni wenyewe pia na wana wenu.
Afanyapo hivi kwa mti mbichi, itakuwaje kwa mti mkavu? Afanyapo hivi kwa mti mbichi, itakuwaje kwa mti mkavu?
Imba msalaba.
Msalaba mzito kaubeba, taji la miiba akavikwa, mateso mengi aliyapata Bwana wangu Yesu, nifanye nini?
Haleluya, mkuki ubavuni.
Mkuki ubavuni akachomwa, damu na hata maji vikavuja, naikumbuka siku ile.
Imba msalaba.
Msalaba mzito kaubeba, taji la miiba akavikwa, mateso mengi aliyapata Bwana wangu Yesu, nifanye nini?
Mkuki ubavuni.
Mkuki ubavuni akachomwa, damu na hata maji vikavuja, naikumbuka siku ile.
Nitamulilia,
Nitamlilia Bwana wangu namna gani? Kazi ngumu ya kuniokoa mie.
nitamulilia.
Nitamlilia Bwana wangu namna gani?
Kalvari, dawa ya roho yangu, Yesu ameniokoa.
Macho yangu yamwone Bwana,
Kalvari, dawa ya roho yangu, Yesu ameniokoa.
nitakwenda nami Kalvari.
Kalvari, dawa ya roho yangu, Yesu ameniokoa.
Macho yangu yamwone Bwana,
Kalvari, dawa ya roho yangu, Yesu ameniokoa.
haleluya, nitamulilia,
Nitamlilia Bwana wangu namna gani? Kazi ngumu ya kuniokoa mie.
nitamulilia.
Nitamlilia Bwana wangu namna gani? Nitazamapo Kalvari.
Bwana Yesu asifiwe tena. Jina la Bwana libarikiwe.
Béni soit le nom du Seigneur.
Haleluya.
Amen.
Haleluya tena kanisa la Mungu.
Amen.
Basi tunafika tena muda mzuri
Alors nous arrivons au bon moment
wa sifa na maabudu.
de louange et adoration.
Ningesihi kila mmoja wetu aweze kusimama kwa miguu yake
Alors nous demandons à chacun de nous de se lever
ili tuweze kumsifu na kumwabudu Bwana Mungu wetu.
pour que nous puissions louer et adorer notre Dieu.
Haleluya.
Amen.
Na wakati tutakuwa tunaimba na watakuwa waimbaji watakuwa naimba nyimbo za sifa,
Le moment que la chorale sera en train de chanter la louange,
tutaendelea pia kutoa sadaka.
nous serons aussi en train d'offrir.
Jina la Bwana libarikiwe.
Béni soit le nom du Seigneur.
Karibu waimbaji.
Bienvenue à la chorale.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ningealika badada hapa mkie tuimbe pamoja. Mkie tuimbe, mkaribie nyote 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 nyote.
Nous sommes en train d'inviter, nous invitons toutes les sœurs de passer devant et puis qu'on puisse chanter ensemble.
Tunakuja tena mbele zako Baba Mtakatifu.
Tunakuabudu Bwana, tutazidi kuinuliwa Mfalme, kwa utukufu ndiyo wewe Yesu.
Baba, tunakuabudu, tutakuabudu siku zote za maisha yetu, tutakuabudu siku zote za maisha yetu Yeshua. Baba, hatuna mwingine isipokuwa wewe, hatuna mwingine Yeshua.
Tutalitangaza neno lako kwa mataifa yote yakutambue, kwa mataifa yote
Baba, tutakuabudu.